Mimi naitwa Richard Jackson Hananja, mchungaji mstaafu kwa hiari. Sasa hivi mkurugenzi wa Hananja Compassion Foundation, lakini mkurugenzi pia wa taasisi ya changamoto ya afya ya akili, na dada mmoja alikuwa mgonjwa wa akili amepona. Tumeanzisha taasisi. Tanzania hakuna ajira, lakini kazi zipo. Akili yako ndiyo kazi.
Yes. Safi sana. Kifupi tumefurahi sana kuweza kuwa na wewe siku ya leo. Tumeweza kuabudu katika kanisa la Embassy of God for All Nations. Labda tu tuambie kwa kifupi ujio wako huu ambao umekuja, namna ambavyo umepata hii nafasi nzuri kabisa, kwa sababu tunafahamu manabii wengi na watumishi wengi, mitume huwa hawapendi sana kualika watu baki. Imekuwaje mpaka umefika hapa kwa Prophet IPM?
Wote tunafanya kazi moja, ni viungo katika mwili wa Kristo, manabii, mitume, zile huduma tano kwenye Efeso sura ya 4 mstari wa 11, wote kujenga mwili wa Kristo. Kwa hiyo tunahitaji kupendana kama hivi amenikaribisha, naona lile pendo la kimungu.
Yeah.
Yaani hata kama nina matatizo, kwa ajili ya kukaribishwa na upendo nabadilika taratibu, napata amani. Huwezi kuzungumza na mtu usiyempenda, usiyemthamini. Kwa hiyo inaanza kwanza thamani, baadaye upendo unafuata. Ukisoma Mithali sura 31 mstari wa 10 mpaka 12, anasema mke mwema ni nani awezaye kumuona, kima chake chapita kima cha marijani. Marijani ilikuwa madini kama gold. Kukosea kuondoe thamani ya mtu. Dhambi haiondoe thamani ya mtu. Thamani ya mtu ni kama sarafu ya shilingi 500. Ukiingia toilet ukiosha huyu 150. Kwa hiyo inaweza kuwa na mapungufu, lakini Prophet IPM akinikaribisha hapa ananiponya taratibu kwa ajili ya kuniweka wa thamani, kuniweka kwenye viwango na ule upendo. Upendo una nguvu sana. Hapa na mimi leo nimeona upendo wa kweli kwamba sisi sote tunahitajika kufanya kazi moja kupeleka habari njema tu ya Yesu Kristo. Mengine haya kila mtu atabaki kwenye madhehebu yake. Umoja unaosemwa hapa sio umoja wa madhehebu. Yesu anausema umoja wa imani kwenye Yohana sura ya 17 mstari wa 21. Wote wawe na umoja, umoja wa imani, umoja wa kiroho.
Yes.
Kwa hiyo hapa tunaonyesha ule umoja wa kiroho, ile pendo la Mungu. Nasema mkipendana watu wakiwatazama watasema nini ni wanafunzi wangu. Vitambulisho vyetu vikubwa sisi ni upendo. Sio utambulisho hivi vya kawaida kama vya kupiga kura. Upendo ndio kitambulisho kikubwa cha Mkristo. Ili tuonekane kwamba Wakristo wa kweli tupendane sisi. Kazi yetu ni moja, Yesu mmoja, ni yule yule jana na leo na hata milele. Waebrania sura ya 13 mstari wa 8. Utakutana kwenye mbingu moja kama tutaingia wote. Tukichukiana hapa mbinguni tutakaje?
Amina. Tukizungumzia swala la upendo hapo hapo, kuna msanii mkubwa ambaye anafanya vizuri wa Bongo Movie anaitwa Irene Uwoya. Ametangaza kuokoka, lakini sasa hivi pia ni mchungaji. Amekuwa akishambuliwa sana haswa na waimbaji wa gospel pamoja na watumishi tu. Wewe una kitu gani cha kuzungumza?
Hao ndio wanadamu, akiwa hajaokoka vibaya, akiokoka vibaya. Sio atakawe katikati ya huku wokovu huku sio wokovu. Maana atakuwa kama yuko katikati ya mbinguni na duniani. Yesu amekuja kwa watu wao, mwenye afya hahitaji tabibu. Tangazo lake linasema hivyo kwenye Mathayo 11:29, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao wenye kulemewa na mizigo. Unafikiri mzigo gani? Wa wigi? Mzigo wa dhambi, sio mzigo wa wigi. Kwa hiyo amekuja kwa Yesu kwenye tangazo lake, na tangazo hili la Yesu kama tangazo la kazi. Angekuwa Yesu anatangaza tangazo la kazi, sifa ya kwanza kuwa na dhambi. Kama una dhambi hutakiwi kwenye tangazo la Yesu. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Kama Yesu amemuita ndio mwenye mbingu yake, ndio mwenye kuokoa. Wewe hapa mkanga chips unasemaje? Unakasirika? Wewe mkonga kokoto kama mimi mpakia kifusi unakasirikaje? Hayo ndio matatizo ya wanadamu. Akiokoka mbaya, hajaokoka mbaya. Wamwache aje kwa Yesu. Yesu kama kumkataa atamkataa mbinguni kwenye mapokezi, reception ya mbinguni. Usijifanye sekretari wa Mungu kwamba unaingiza watu mbinguni, unaingiza watu jehanamu. Tulia. Lakini na Paulo aliongea hapa Prophet IPM kwamba Mtume Paulo alikuwa mtu kabisa wa ajabu kabisa, muuaji. Lakini Yesu alimtokea akamkubali. Je, kwa heri ni huyo? Huyo. Hao ndio tunawataka waje huku. Wamtangaze Yesu. Mambo yote ya dunia wanayajua. Akieleza anaeleza vitu halisia.
Yes.
Hapigi story. Anajua mambo yote ya dunia. Sasa mwisho wako ni wapi? Mungu anataka kuwapa mema siku za mwisho watu wake. Ameandika kwenye Rumi sura ya 8 mstari wa 28. Sasa najua Mungu hutenda kazi na wale wampendao kuwapatia mema siku za mwisho. Sasa unataka siku za mwisho aende jehanamu. Anarudi kwa Yesu unakasirika. Akiwa kwa shetani unakasirika. Unataka awe wapi sasa? Awe sebleni kwako? Mwache arudi huko kwa Yesu.
Asante sana.
Labda la kumalizia, labda ulizungumza pale mchungaji, wewe ni miongoni mwa wachungaji ambao nadra sana kuonekana kwenye makanisa mengine. Huenda watu wakashangaa leo umekuwaje umekuja kwa Prophet ya IPM. Waambie.
Nimekuja kwa sababu mtu mwema. Huyu mimi nilipita kwenye changamoto akanisaidia, akanitia moyo, akairudisha, akanisaidia kufikiri. Sasa kuna wakati kufikiri panagota. Lazima upate mtu akusaidia kufikiri kwenye maisha. Yeye alinisaidia kufikiri. Kwa hiyo mimi lazima niwe pamoja naye. Mtu alionyesha pendo la Mungu, pendo la Yesu Kristo. Nimekosea mtu mzima hivi.
Akanionya kwa upendo. Ndugu akigafirika nini mlio wa roho. Kwa hiyo nimeona roho, nimegafirika. Yeye mtu wa roho akanionya kwa upole, kwa upendo. Ile pendo limenisukuma kuja hapa. Sikuja hapa kwa jambo lingine lolote, wala sikuja kwa ajili ya kuhubiri. Kumuona huyo IPM ni nani? Maana nimempigia yeye katika changamoto yangu, akanitoa. Kumbuka Yesu alitoa mfano wa Msamaria, hakuwa Mkristo, anakumbukwa mpaka leo. Tunahitaji upendo wa matendo, sio wa maneno. Mnatukanana tu, hiyo ni watu wa tabia mwilini. Nimekosea akiwa unanitukanaje? Anaandika kwenye waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 18. Watoto wadogo msipende kwa neno na ulimi, pendeni kwa tendo na kweli. Upendo wa matendo. Na mimi nimeuona huo nikaja kumuona. Huyu ni nani? Mtume ambaye yuko tayari kuzungumza na mimi mchungaji. Umri huu nimekosea, hajanitukana. Akanitia moyo. Pengine ningeingia kwenye changamoto mbaya. Hapa tumeumbwa tusaidiane. Kanisani tupo kwa ajili ya kusaidiana, kutiana moyo, kusonga mbele, tufike kule ambako tunaenda.
Amen.
Waebrania sura ya 10 mstari wa 25. Wala msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali muonyane. Tafsiri nyepesi sana, muonyane. Tafsiri halisi inasema mtiane moyo. Kadri mnavyoona siku ile inakaribia. Tutiane moyo. Kanisani tunakusanyika kutiana moyo. IPM simama twende. Heren simama twende. Hujafika twende. Simama, safari bado. Na ndio maana ukisoma kule Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 15 anasema na injili ya amani. Haihitaji injili ya matusi na ugomvi. Na injili ya amani. Na ndio tumepoteza sana. Kwenye silaha zote anazieleza Mtume Paulo. Mwisho anasema na injili ya amani. Kuna kasilaha kingine anasema na kusimama. Huyu amenisimamisha tena, imani yangu ilitikiswa. Ndio maana wanafunzi walimwambia Yesu kwenye Luka sura ya 17 mstari wa 5, Bwana tuongezee imani. Sio kwamba walikuwa hawajaokoka. Misukosuko ya dunia, changamoto za dunia, imani inatikiswa.
Yes.
Inahitaji mtu mwingine akuongezee imani usonge mbele. IPM prophet huyu ameniongezea imani ya kusonga. Nimekuja nimuone kwa macho ya damu na nyama. Kwamba amefanya kitu juu ya maisha yangu.
Kumekuwa na mrundikano ama kulikuwa na kuibuka kwa makanisa mengi sana siku hizi. Kufika hatua mpaka watu wanaamini kwamba dini imeshakuwa biashara, wengine wameweka kiwango cha pesa kumuona tu mchungaji 500,000. Ninyi kama watu ambao mnafanya huduma hii huwa inawaumiza kiasi gani mkiona kwamba watu wanatumia vipawa ambavyo wamepewa kuwaumiza watu kwa chaji hela kama hivi?
Hii kazi ni ngumu. Hii kazi ngumu sana. Wakati mwingine hawa na mpaka ufikie kwenye kusimama mwenyewe unaanzisha kanisa sio jambo mchezo. Jambo gumu sana, unaweza ukakimbia. Watu wengi wamefunga makanisa hayo. Wakati mwingine watu wanahitaji tu ibada, utoaji hela. Hakuna ibada ngumu duniani kama fedha. Yaani ibada hela ni ngumu sana. Ndio maana kwenye kule nani Hagai sura ya 2 mstari wa 8 Mungu anasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwenye hela Mungu mwanajeshi, ukilegea legea tu hawatoi. Ndio maana kwa wanawaingiza vijana kujiongeza. Ukisema tu nendeni, sasa ushakodisha watu kama hivi na kamera zao, umeita waimbaji binafsi, umekodi jengo, alafu watu wanaondoka kwa amani ya Bwana, wewe unabaki na homa. Homa utawalipa nini watu wale? Ndio maana wakati mwingine mtu anawauzia vitu, maana wamemfikisha hapo, wangetoa kama karama. Utoaji ni karama. Utoaji sio kipa nini, ni moyo, karama. Na huwezi kununua vyombo kwa moyo. Mbona simu ununui kwa moyo, unanunua kwa hela. Huwezi kununua drum kwa moyo, unatakiwa hela. Sasa waumini wetu ibada ya utoaji ngumu sana. Sasa vijana wanajiongeza wakati mwingine. Tunawalaumu, au sivyo utadaiwa. Mimi nilifanya tamasha Diamond Jubilee, watu waliondoka nikakamatwa. Nikakamatwa, watu nimewaita kutoka Iringa wa vyombo kwa haya mbalimbali, nimekamatwa. Mtu mmoja Richard Kasesela ndo akanisaidia kulipa, lakini kaonekana tapeli. Sasa wakati mwingine tunawafikisha watu huko. Uwe na misuli kweli ya kuwa usiwauzie vitu watu waondoke, uwe na misuli hivyo hivyo uvumilie. Walipe watu wa kamera, umtazame Mungu hivyo hivyo. Mungu akusaidie kweli. Hii game ngumu, hii shughuli ngumu sana, wamefunga watu wengi. Ndio maana wewe kuniambia hapa ngazi kanisa kwanza naijua hii game. Hawa wanaanzisha wenyewe mitume na manabii, wana kazi kweli. Makanisa yetu sisi unakuta kondoo kurithi tayari. Unakuta waumini washajazana, uanze kuwatafuta mwenyewe, shughuli ya ngumu. Makanisa yetu unakuta kondoo kurithi. Nilikuwa na kanisa mimi wako watu 2000, nimewakuta hao. Washazoea kutoa sadaka watu 2000. Wanatoa sadaka milioni 15. Unapata tabu gani? Lakini makanisa yetu mengine unaanzisha hakuna mtu, unaanza na watu wachache. Watoke kwenye makanisa mengine waje wasali hapo. Unasoma mistari yote mpaka mate yanakauka. Ukiangalia kapu kuna jelo, kuna buku. Na utalika watu.
Asante sana bwana.
Tuombe Mungu vijana wetu hao kina IPM. Ombe Mungu sana. Asimame kwenye mstari asiuze vitu, neema ya Mungu tu basi. Na inaitwa neema juu ya neema. Kwenye Yohana 1:16, maana katika utimilifu wake sisi sote tumepokea neema juu ya neema.
Yes.
Neema ya kwanza ya kuokoka, Waefeso sura ya 2 mstari wa 8. Maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani kutokana na matendo ni kipawa cha Mungu, mtu yote asije akajisifu. Sasa neema tupu ya kuokoka na hela hakuna, unafanyaje? Unataka kulipa watu, ndio watu wanaingia hayo. Wakati mwingine hawa vijana tunawaingiza kwenye majaribu. Tungetoa kwenye ukamilifu, wala mambo hamna.
Watu wangetoa katika ukamilifu. Fungu la kumi wangetoa wote. Fungu la kumi wanatoa watu wachache. Sadaka mtu amekinga ngumi kama Tyson kuna 200. Hata ikidondoka hiyo kote anasema sio yangu hiyo. Haya mambo gani hayo sasa? Tunawapigisha game ili gumu. Mungu atusaidie. Ukiwaona hivi wanaendesha wanajenga, unamtukuza Mungu, unaogopa.
Amen.
Sio mchezo hii shughuli, kwa sababu walazimishi hela zao.
Amen.
Hujui atatoa shilingi ngapi. Mwingine anatoa na anayo hela bado zimebaki, lakini anazo, lakini anatoa hiyo ndogo sana. Na hii kwa nini tumerithi hiyo roho? Anaandika kwenye Malaki sura ya 3 mstari wa 7, tangu wakati wa baba zenu, ule mstari wa 7, mmeniacha mkageukia upande. Kwa hiyo hawa wanaofanya hivyo, hata kama wachache wamekosea, wako wazuri wanafanya vizuri, lakini wakati mwingine wanafikishwa huko, hali ngumu.
Yes.
Na hawa watumishi wakati mwingine watu wakuja kuomba ni wengi, wanaomba msaada wengi, sio wanakuja kusali tu. Mimi kwenye simu yangu kutwa nzima watu wanaomba hela, akipiga anaomba hela, wameniona kwenye mitandao, tunaomba nilipie kodi ya nyumba, nifanye hivi. Unatoa wapi? Wanajua unazo. Sasa nikiwakamua nyie mnapiga kelele. Sasa nafanyaje mimi? Nitaomba hela zishuke kutoka mbinguni? Kwenye hela Mungu mwanajeshi. Ndio maana lazima ufoke. Ukinyamaza, jamani, mtatoa mtoe, hawatoi watu. Mwenye ibada ya sadaka ni ngumu sana. Na mtu anasingizia, mbona mwanamke mjane alitoa kidogo? Kwani wewe mjane? Hata mwanamume anasema hivyo kwenye Marko sura ya 12 mstari wa 41. Yesu anamzungumzia mjane, sio wewe. Hata mwanamume utasikia mbona mwanamke mjane alitoa kidogo. Mungu anaangalia moyo. Mbona simu unanunua kwa hela, ununui kwa moyo? Feni tunanunua kwa moyo. Jipepee na kitabu basi. Maana feni. Hapa kazi ngumu hii, tusiwalaumu, tuombe Mungu tu.
Amen. Asante sana kwa muda wako baba.
Amen, amen.
Amen.
IPM oye.
Oh yeah.
Prophet, bonge la prophet.
Wow.
IPM oye. Njoni huku tusali, na mimi nakuja huku nikipata nafasi nakuja nasali huku.
Thank you. Sawa.
Mimi pa kwenda mtu hawezi kusema unaenda wapi, ha? Safari ya mbinguni ya mtu huyu.
Moja.
Hatuendi kwa kundi. Safari ya mbinguni, roho zetu na roho ya Mungu hushuhudia ndani yetu kwamba sisi wana wa Mungu. Huwezi kunilazimisha kwenda wapi. Nikiamua kuja huku nakuja. Safari ya mbinguni ya mtu mmoja, Rumi sura ya 8 mstari wa 16. Hatuendi kwa kundi. Wala siendi na baba yangu wala na mama yangu, mimi mwenyewe safari ya mbinguni. Ndio maana naweza kuzuga na imba nimefumba macho, lakini moyoni najua parapanda ikilia siendi, nazuga. Hakuna ambaye hatajua, kila mtu anajua hapa ikilia siendi. Amen.